Na mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, na nipende kuwashukuru wale ambao wamejumuika pamoja na sisi tangu tulipoanza robo hii, robo ya nne katika mwaka huu. Na vile vile nipende kuwakaribisha muweze kujumuika pamoja na sisi katika uchambuzi wa lesoni siku ya leo, ikiwa tuko katika somo la tano na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni ushahidi wa Wasamaria, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 26 hadi Novemba 1. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha mwalimu Ida aweze kutubariki kwa ombi.
Haya, na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako wakati huu, tunakushukuru kwa vile umetupa ulinzi. Na wakati huu tunapozama kwenye lesoni, tunaomba ya kwamba Baba uweze kutupa Roho Mtakatifu aweze kutuongoza, na kwa yale ambayo tutakayoyasoma Baba, tuweze kujua ushahidi huu wa mwanamke Msamaria uliwezaje kuwa ushindi katika zizi la Mungu. Tunaomba uweze kuwa nasi na uweze kutuongoza Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina. Naam, wiki jana tuliweza kuangazia vile mashahidi wengine waliweza kumshuhudia Yesu Kristo, akiwamo Yohana Mbatizaji ambaye alimtangulia Yesu ili kuweza kuandaa njia yake. Na vile vile tuliweza kuona vile ambavyo wanafunzi wengine kama Andrea, Simoni, Nathaniel pamoja na Filipo walipompata Yesu Kristo na wakaweza kuzidisha neno la Mungu kwa sababu ya kuweza kumwamini na kuweza kuenenda na yale mafunzo ambayo walikuwa wamepatiwa. Juma hili tutakuwa na ushahidi wa Wasamaria, na somo letu litakita mizizi katika kitabu ni cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 4. Kwa hivyo nakuomba usibanduke popote ulipo. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana 4:42.
Inasema ya kwamba wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Na wiki jana tuliweza kusema yule mtu ambaye ameshuhudia kitu moja kwa moja ana ushawishi mkubwa kuliko yule ambaye labda amepata uvumi kutoka kwa watu. Kwa hivyo katika fungu la kukariri tunaona kwamba walikuwa wamesikia. Na licha ya kuwa walikuwa wamesikia, waliweza kuona na kushuhudia kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa hivyo tutajifunza hili katika juma hili. Na kabla ya kuanza, sijui nikuulize, Wasamaria walikuwa ni akina nani?
Mfalme wa kaskazini mwa Israeli ulikuwa umetekwa na Washuri mwaka wa 722 kabla ya Kristo. Ili kujenga utulivu wa kisiasa, Washuri waliwatawanya mateka wao kote katika himaya yao. Vivyo hivyo mateka kutoka kwenye mataifa mengine waliletwa ili kuongeza wakazi wa ufalme wa kaskazini, na hawa wakawa Wasamaria ambao waliendesha namna yao pekee ya dini ya Kiyahudi.
Naam, kwa hivyo tunaona kuna mgogoro ambao unatokea baina ya Wayahudi na Wasamaria. Na jambo moja ambalo lilikuwa likichochea hili ni jinsi ambavyo walikuwa wakiabudu na dini yao, jinsi walikuwa wakiendesha. Na mambo ya kitamaduni pia yalikuwa ni tofauti, kwa sababu hawa walikuwa ni watu wa jamaa nyingine ama walikuwa ni watu wa jamii nyingine ambao walikuja kuweza kutangamana na hawa watu. Mahusiano kati ya Wasamaria na Wayahudi ilikuwa si uhusiano mzuri kihistoria. Kwa hivyo hata wakati ambapo Yesu anakuja kwenye picha, bado kulikuwa na lile pengo ambalo lilikuwepo tangia jadi kwamba watu hawa hawapatani. Kwa hivyo mambo kama haya ni mambo ambayo yalikuwa yamejidhihirisha. Na hata sasa mambo haya yapo. Kuna watu ambao hatupatani macho kwa macho. Tunaweza kuwa sisi tuko katika kanisa moja ama sisi hatuko katika kanisa moja, lakini tabia hii bado inajidhihirisha.
Tunayo.
Siku ya Jumapili ni mazingira ya kukutana, na somo letu litakita mizizi katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 4 aya ni ya kwanza hadi 4.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo Alimpa Yusufu mwanawe. Hana.
Naam, kwa hivyo tunaona Yesu aliweza kuona kwamba kwa kuwa alikuwa akiwabatiza wanafunzi wengi, aliona kana kwamba ungeleta mgogoro baina ya wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wake. Na kwa hivyo anaamua kutoka Uyahudi kuelekea Galilaya.
Galilaya.
Lakini alikuwa apite katikati ya Samaria.
Samaria.
Na kumbuka kihistoria Wayahudi hawakuwa wakipita Samaria kwa sababu hawa ni watu ambao hawakuwa wanapatana. Kwa hivyo aliamua, wengi walikuwa wakiamua kuchukua njia ndefu ili waweze kuenda Galilaya. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na utume wa kufanya katika siku hiyo, na Yesu alikuwa na kusudi la kukutana na wale ambao hawajamjua, alitaka kuwaangazia.
Ilibidi apite Samaria.
Kwa hivyo ilimlazimisha kuweza kupita Samaria ili aweze kukutana na mwanamke huyu, ili aweze kumhubiria pia yeye aweze kumjua Yesu Kristo ambaye ndiye nuru ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 3:30, tunaona kauli ya Yohana Mbatizaji kuhusiana na suala hili la mgogoro ambao kidogo ulikuwa umeanza kuchemka chemka. Na sijui kama utatusomea.
Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Naam, kwa hivyo Yohana Mbatizaji aliweza kuielewa nafasi yake katika utume, na kwa hivyo Yesu anapokuja pichani anaamua yeye kujishusha ili
Yesu aweze
aweze kumuinua Yesu ama Yesu aweze kuinuka.
kuzidi
Na kumbuka Yohana Mbatizaji alikuja ili kuiandaa njia ya Kristo, na kuna ishara ambayo aliambiwa akiiona ataweza kutambua kwamba yule ndiye Masihi.
ya Yesu.
Kumbuka pale wakati anambatiza Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa ashuke kutoka mbinguni ili aweze kuthibitisha kwamba alikuwa ametoka mbinguni.
Huyu ndiye Masihi. Haya, sasa tunaweza kujiuliza Bwana Yesu alitumiaje fursa ya kufungua mjadala na yule mwanamke kisimani?
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi Yohana 4:5-9 ili tuweze kulidadavua hili.
Haya, 5 inasema kwamba basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Naam, Yesu anapomwona mwanamke huyu amefika kisimani, anaanzisha mjadala na anaweza kumwambia yule mwanamke aweze kumpatia maji. Kwa hivyo alijua kwa kumwomba maji, Yesu mwenyewe alikuwa anafahamu historia ambayo ilikuwa kati ya Wasamaria na Wayahudi.
Kati ya Wasamaria na Wayahudi.
Na ule mwanamke vile vile anachukua fursa ile kuweza kumwambia sisi hatuchangamani, na kwa hivyo haoni kama kuna vile ambavyo anaweza akamsaidia.
Changamani.
Kwa lugha nyingine, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, hatupatani.
Mimi ni Msamaria.
Kwa hivyo ni kana kwamba anamwambia leo hautakunywa maji, lakini Yesu anakufa moyo ama bado anazidi
Alizidi kumuuliza maswali,
Kwa hivyo Yesu anazidi kumuongelesha kama vile ambavyo tutasoma siku ambayo inafuata.
kumwongelesha.
Na sijui wiki jana tuliweza kuzungumzia Nikodemo na juma hili tumemzungumzia mwanamke. Je, kuna tofauti gani ambazo zinajidhihirisha baina ya hawa washuhudiaji wawili wa Yesu Kristo?
Ningesema kwamba ya kwanza ni Nikodemo alikuwa anajua kuhusu Masihi kwa vile yeye alikuwa ni mwalimu wa dini, na huyu mwanamke yeye bado hajapata kuelewa.
Naam. Naam.
Alafu the other difference naweza sema ni kwamba huu mwanamke amekutana na Yesu mchana, Nikodemo alikuja usiku.
Alafu vile vile tunaona kwamba Nikodemo alikuwa ni mwanaume na huyu alikuwa ni mwanamke.
Mwanamke
Kwa hivyo ni kipi ambacho tunaweza kujifunza?
ni kwamba Yesu anakutana na kila mtu, haijalishi kama ni mwanamke ama mwanaume, ama haijalishi kama we ni Myahudi ama Msamaria, yeye alikuja kuokoa wote.
Kwa hivyo Yesu.
Naam, kwa hivyo haijalishi wewe ni mtu wa tabaka gani. Kwa hivyo iwapo unamkubali Yesu Kristo atakuwa mgeni wako. Naam, sijui kama utatusomea Waefeso 2:14 ili kuweza kuthibitisha hili. Waefeso 2:14.
Waefeso 2:14 inasema kwamba kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenganisha.
Naam, 14. Kwa hivyo Yesu anabomoa kiangaza cha kati ambacho kilikuwa kimetutenganisha.
Kati ambacho kile
Kwa hivyo kulikuwa na ukuta kati ya Wasamaria na Wayahudi.
Wayahudi.
Na kwa hivyo Yesu anataka kuchukua ile fursa ili kuweza kuliangusha lile kuta ambalo lilikuwa lime watenganisha. Kwa hivyo na hata sisi kuna mambo ambayo yanatutenganisha na wengine, pengine na washirika wengine. Yesu anatupatia mwaliko madhubuti tuweze kuangusha kuta hizi kwa kumkubali yeye ambaye anaweza kutufanya kuwapenda wale ambao hawapendeki. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema mwanamke kisimani. Somo letu lilikuwa limekita mizizi katika kitabu ni cha Yohana 4:7 hadi 15.
7 hadi 15. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye, nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Kwa hivyo tunaona chuki kati ya Wasamaria na Wayahudi inataka kuwa chanzo cha yule mwanamke kutomkirimia Yesu.
Yes.
Na Yesu kutambua hili, tunaona kuna jambo ambalo analifanya kama vile ambavyo tutazidi kusoma. Sijui kama utatusomea jibu la Yesu.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye, nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai.
Kwa hivyo tunajifunza nini katika aya hii ambayo tumesoma
Yesu ndiye maji, chemchemi ya maji ambayo ni hai.
ya uzima? Na kitu ambacho tunahitajika kufanya ni kumuomba, na tunapomuomba anaweza kutukirimia mahitaji yetu. Nakumbuka kuna wakati ambapo tulisema kujibiwa kwetu si lazima kuweze kuwa kwa papo kwa hapo. Kuna jinsi tatu ambavyo Mungu anajibu. Anaweza akakupatia papo kwa hapo, anaweza kuambia ngoja, na vile vile anaweza kusema hapana.
Hapana.
Kwa hivyo kwa hizi zote tunakubaliana na maamuzi yake. Naam, sijui kama utasoma 11,
11 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
12.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenye akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? 13 Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Kwa hivyo haya maji ambayo yalikuwa kwenye kisima cha Yakobo, ukinywa ingekulazimu tena uje kuchota na uzidi kuchota.
Ya kisima. Utakuwa kiu tena.
Kwa hivyo ungekuwa na kiu. Lakini maji ambayo Yesu anapatiana ni maji ambayo yalikuwa vipi? 14.
14 inasema, walakini yeyote atakaye Atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Kwa hivyo tunajua karama ya Yesu ni uzima wa milele, na vile vile Roho Mtakatifu anaweza kutuongoza siku kwa siku katika maisha ambayo tunaishi. Sijui kama utatusomea kitabu ni cha Yeremia 2:13 tuweze kuona kuna maji ambayo yamezungumziwa pale. Je, maji haya yanaweza kutosheleza mtu kiu yake ama yanaweza yakakata kiu? Ili tuweze kujifunza ni nani ambaye anaweza kukata kiu ya mtu yeyote.
Yeremia
Yeremia 2:13.
inasema ya kwamba kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
Kwa hivyo tunapomwacha Yesu ambaye ni chemichemi ya uzima, inakuwa ni kana kwamba tumejifanyia mabirika ambayo yanavuja.
Tunakuwa kama mabirika yanavuja.
Na swali ambalo naweza kuuliza, je, birika ambalo linavuja linaweza kusitiri maji?
No.
Haliwezi. Kwa hivyo lazima tuweze kumkubali Yesu aweze kuingia rohoni mwetu ili aweze akasitiri maji. Na tunajua Yesu anapoingia ndani ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima, vile vile na sisi tutaweza kububujika maji haya kwa sababu yamo ndani yetu. Kwa hivyo la kufanya ni kumkubali Yesu Kristo pale ambapo anabisha. Akibisha unamfungulia mlango, anaingia na kupiga kituo moyoni mwako na anaweza kukufanya kuwa kiumbe kipya ndani ya yeye. Sijui kama kuna jambo la kuongezea.
Maji ni muhimu sana maishani. Wanadamu hawawezi kuishi bila maji. Hivyo basi, maji yanaweza kuwa taswira yenye nguvu na ifaayo ya uzima wa milele pia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Naam. Amina. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ina mada inayosema Bwana unipe maji hayo.
Maji hayo.
Bwana unipe maji hayo. Tunajua shauku ya Yesu Kristo ni kumfanya kila mtu aweze kuwa chemichemi ya maji ambayo yanabubujika, sivyo?
Ndio.
Kwa hivyo ndiposa tunaona Yesu anaweza kuwa na kusudi la kuweza kupita Samaria, kwa sababu alijua angewapata pale Samaria ambao walikuwa na kiu ya kuweza kupata neno la Mungu. Lakini wanafunzi wa Yesu wao wamekwenda kutafuta chakula. Wayahudi wenyewe hawakuwa wanapita Samaria. Kwa hivyo kuna mahali ambapo tunaona kuna watu ambao tunaona hawa hawawezi wakaokoka, ama tunasema hakuna haja ya kuwahubiria hawa, sijui ni akina nani nani.
Yeah.
Yesu anasema tuweze kuwatafuta hawa ili tuweze kuwafikishia ujumbe, kwa sababu ametupatia mfano mwafaka. Yeye mwenyewe anapita mahali ambapo wengine hawangepita, na nia yake si ati aweze kukunywa maji, ni aweze kuwapatia maji ambayo yanabubujika.
Kukunywa maji ya uzima.
Kwa hivyo la kufanya sisi ni kuweza kuwa chemichemi ya maji ambayo yanabubujika mahali ambapo tunaishi, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni mahali popote.
Shuleni.
Yesu ametuita kuweza kuwa wajumbe wake. Yesu ametuita kuweza kuwa mashahidi wake. Kwa hivyo la kufanya ni kukubali wito tu na tuweze kutumika.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ezekieli 36 ni 25 hadi 27.
Kwa hivyo tunaona Yesu anatumia maji kama kitu ambacho kinatusafisha, na pale ambapo kinatusafisha tunaweza kuwa safi.
Safi.
Na kukua safi kuna kitu ambacho kinaambatana na kuwa safi,
Tutatakasika.
ni kutakasika. Na jinsi ambavyo walimwengu wanaweza jua tumetakasika ni kutokana na matendo ambayo
Matendo yetu.
matendo yetu. Kwa hivyo matendo yanaambatana na kile ambacho kiko moyoni ama na utakaso ambao vile ambavyo umetakaswa.
Utakaso.
Na pengine tunaona kwamba mwitikio wa yule mwanamke unakuwa vipi? Sijui kama utatusomea 15.
15 inasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Naam, vile ambavyo unaona, je, mwanamke huyu aliweza kuelewa kile ambacho Yesu alikuwa anamaanisha ama inakuwa vipi?
Mimi kwa kuona kwangu, ukumbuke huyu mwanamke alikuwa anakuja kisimani wakati kama amejificha na wakati ambapo watu hawako kisimani.
Naam. Naam.
Yeye alielewa ya kwamba atapewa maji ambayo yatamfanya asikuje hataweza kutangamana na watu hapo kisimani ama hataweza kurudi kisimani tena. Yule mwanamke alidhani kwamba maji aliyoyatoa Bwana Yesu yangemuepusha safari za kwenda pale kisimani.
Naam. Kwa hivyo kumbuka mwanamke huyu kama vile tulivyosema ni mwanamke ambaye sifa zake hazikuwa nzuri pale kijijini.
Hazikuwa nzuri.
Kwa hivyo kuna, sijui kama unaweza nifahamisha ni wakati gani mwafaka wa kwenda kuteka maji pale kijijini
Asubuhi sana ama jioni kabisa, kwa sababu saa hizo ndio jua, asubuhi jua halijatokea na jioni jua limetua.
na sababu ni gani? Naam. Kwa hivyo joto si kali vile.
Joto.
Kwa hivyo mida ya saa 6 pale ni kana kwamba kuna joto kali sana. Na ni kumaanisha labda mwanamke huyu alikuwa anajaribu kuwakwepa wale wanakijiji kwa sababu ya zile sifa ambazo alikuwa nazo. Lakini Yesu anafanya kukutana na yeye. Naam, 16, Yohana 4:16.
Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa.
Naam. Yule mwanamke anajibu vipi?
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume.
Unafikiria mbona Yesu anabadilisha mada ya mjadala?
Kwa sababu alikuwa amemuuliza na ukarimu kuhusu maji, lakini yule mwanamke akajaribu kukwepa vile Yesu alikuwa anamuuliza kuhusu maji.
Naam. Naam.
Sasa Yesu lazima
Angejaribu mbinu nyingine.
angeleta mbinu ingine, like intriguing question.
Unajua mimi niliona hapa ni kana kwamba Yesu alianza kuwa personal kwa sababu sasa anaanza kuleta yale mambo ambayo ni ya moja kwa moja.
Alianza kumchokoza.
Naam, kwa sababu sasa pale ambapo anamwambia, je, una mume?
Na anajua kabisa hana mume.
Alielewa hana mume, lakini alikuwa anajua kule ambako analenga kwa sababu tukisoma katika siku ya Jumatano ambayo ni ufunuo wa Yesu, pale ambapo Yesu sasa anamfichulia siri, anamweza kumweleza mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Naam, Yohana 4:16 hadi 24.
16 hadi 24 inasema, Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Siye mume wako, hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, naye husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atawafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa hivyo Yesu anamwambia moja kwa moja kwamba amekuwa na wanaume wangapi?
Watano.
Tano, na yule ambaye yuko naye nyumbani ni wa Alafu Yesu anakuwa mwanaume wa Saba ni namba ya Ukamilifu.
sita. saba. ukamilifu.
Kwa hivyo akiwaacha hawa wanaume wengine sita, aweze kumpatia Yesu nafasi ambaye kwa orodha hii angekuwa mume wa saba, angeweza kukamilika. Sivyo? Angeweza kukamilika. Kwa hivyo yule mwanamke anakuambia, Bwana, naona ya kwamba u nabii. Kwa hivyo kutokana na Yesu kumwambia haya, anaona kwamba huyu si mtu wa kawaida.
Aliweza kujua kweli huyu ni Masihi.
Huyu si mtu wa kawaida, lazima ni nabii. Lakini bado mwanamke huyo anajaribu kukwepa kwepa tu, kwa sababu anamwambia sisi tunamwabudu Mungu mlimani, nyinyi mnamwabudu Yerusalemu.
Abudu
Kwa hivyo bado anajaribu kuleta yale mambo ambayo yanawatenganisha, si yale mambo ambayo yanawaleta pamoja.
pamoja.
Lakini Yesu kwa kujibu anawaambia saa inakuja ambapo wale waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika kweli na roho.
Na roho.
Kwa hivyo Yesu anajaribu bado kuvunja lile pengo, ama anajaribu kuporomosha ule ukuta ambao ulikuwa unawatawanya Wasamaria na Wayahudi.
Ukuta. Wayahudi.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo, kuna kuta ambazo zimetutenganisha na Mungu. Kwa hivyo Mungu bado anajaribu kuzivunja iwapo tutampatia nafasi.
Kuzivunja.
Anajaribu kuziangusha chini ili tuweze kuwa na ushirika wa moja kwa moja, tuweze kumwamini Mungu katika kweli na roho, kwa sababu Mungu anatafuta watu kama hawa ili waweze kumwabudu.
Na roho.
Naam, sijui kama utatusomea 25, 26 Yohana.
25 inasema kwamba yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye
Kwa hivyo mwanamke huyu ni kana kwamba alikuwa na uvumi kwamba kulikuwa na Masihi ambaye ni Kristo ambaye alikuwa aje, ila hakuwa amemtambua.
Masihi.
Kumbuka wale wengine ambao tulisema walikuwa na ushuhuda wa moja kwa moja, waliweza kuona na kuamini. Kwa hivyo mwanamke huyu inakuwa ni fursa yake pia ya kuweza kuonja na kuweza kujua upendo wa Yesu jinsi ulivyo.
Ndivyo.
Yesu anamwambia yeye ndiye Masihi. Je, mwanamke huyu anachukua kauli gani? Sijui kama tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ili tuweze kuona, je, mwanamke huyu baada ya kuwa amefichuliwa siri zake anachukua mkondo upi? Siku ya Alhamisi ni ushuhuda wa Wasamaria ambayo itakita mizizi katika kitabu ni cha Yohana 4:27 hadi 29.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake, wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule.
Naam. Kwa hivyo tunaona kuna mambo ambayo yanatofautisha wanafunzi wa Yesu na huyu mwanamke.
Yule mwanamke.
Sijui kama unaweza ukatuelezea.
Naweza kusema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wameenda mjini kutafuta chakula. Wao walikuwa wanashughulikia tumbo.
Naam.
Na huyu mwanamke ambaye amekutana hapa na Kristo, yeye ameweza kujua sasa huyu ni nabii, huyu ndiye Masihi. Amekimbia wanafunzi walipoenda mjini, unajua walitangamana na watu wakati walipokuwa wakinunua chakula, lakini hawakuweza kuwaambia kuhusu Kristo.
Yesu, naam.
Lakini huyu mwanamke amekimbia kutoka kisimani, ameacha mtungi wake. Hiyo ndio kila kitu yenye alikuwa nayo akienda. So ameacha ule mtungi pale, amekimbia, ameenda kuambia watu, njooni muone Kristo ambaye ameweza kuniambia siri zangu zote.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa na fursa ya kuweza kumtangaza Yesu, ila hawakuchukua fursa ile kumtangaza Yesu. Mwanamke huyu anapata fursa ya kumtangaza Yesu na anatumia njia hiyo vizuri. Kwa hivyo kuna wakati ambapo tunakuwa na fursa ya kumtangaza Yesu. Je, Tunatumia fursa hii kivipi? Na vile vile tunaona wanafunzi wa Yesu ni watu ambao walikuwa wanakaa na Yesu. Kuna watu ambao wamelelewa kanisani ambao hawaoni umuhimu wa kuelezea watu wengine kile ambacho kimewaweka kanisani. Hawalitambui hili. Lakini wale watu ambao wanapata nuru wanaweza kukuamilia ile nuru kwa sababu walikuwa gizani. Na pale ambapo wanakuja kwenye nuru na kuweza kuona tofauti kati ya nuru na giza, wanasema ni heri kuwa nuruni.
Giza.
Kwa hivyo mwanamke huyu anachukua fursa ile ya kuweza kumtangaza Yesu Kristo kama Masihi, na anaweza kualika watu waweze kuja kumwambia yule ambaye amemweleza siri zake zote. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yako katika mioyo yetu ambayo tunaweza sema ni siri zetu zile ambazo tunazijua. Kwa hivyo tukimpatia Yesu nafasi aweze kuishi ndani yetu, aweze kumulika, miale yake iweze kuangaza kona za mioyo yetu ambayo zimeficha siri hizi, ataweza kuzitoa, na akizitoa tutaweza kuwa na ushuhuda kwamba Yesu ndiye Masihi, mkombozi wa ulimwengu.
Kuishi ndani yetu.
Kwa hivyo tunaona mwanamke huyu anasadiki kuwa Yesu ndiye Kristo.
Masihi.
Kushiriki mpango wa wokovu na mwanamke Msamaria lilikuwa jambo muhimu sana kwake kuliko kula.
Kula.
Kuongoza roho wa watu kwenye wokovu lilikuwa kusudi lake, na alitumia nafasi hii kuwafundisha wanafunzi wake umuhimu wa kushiriki Injili na watu wote, hata na wale waliokuwa tofauti nao.
Nao.
Unajua kuna watu wengine ambao labda wanachukulia watu wengine hawa hawapasi kupatiwa neno la Mungu. Yaani tuko na ubaguzi fulani. Hata kanisani vile ambavyo tunatangamana labda sijui vile ambavyo tunajuana kifamilia, uzoefu, vile ambavyo tunazoeana.
Vile kujuana kifamilia.
Lakini Mungu ametuita tuweze kutoa hizi kuta ili tuweze kuwa washirika pamoja na Kristo, kwa sababu tunajua tu mwili mmoja. Na sidhani kama mbinguni kutakuwa na kona ya Wakisii, kona ya Wajaluo, kona ya Watanzania, kona ya Wakenya. Tutakuwa kitu kimoja ndani ya Yesu Kristo.
Sisi tutakuwa kitu kimoja. Ule ukuta utakuwa umevunjwa.
Kwa hivyo hata sasa lazima tuanze kuishi maisha haya, kwa sababu maandalizi ni hapa. Haitafika mbinguni ikae ni kama mara moja sijui umeweza kubadilika. Kwa hivyo maandalizi ni hapa. Sijui kama utasoma 34 hadi 39.
30. 34 hadi 9. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi, bado miezi minne ndipo yaja mavuno. Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe, tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye akavunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyo yataabikia. Wengine waliotaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea, walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Naam, kwa hivyo tunaona kwamba mashamba yako tayari meupe, ila wavunaji ndio hawako.
Wavunaji ndio hawako,
Kwa hivyo wale wanafunzi wa Yesu, kutokana na mtazamo wao finyu, hawakuweza kuona hitaji la wale wa Samaria. Kwa hivyo wao wanaendelea tu na shughuli zao. Kwa hivyo waliweza kuweka chakula mbele ya Kristo, na Yesu anatuambia tuweze kumweka mbele ya mahitaji yetu. Ndiposa tunasoma utafute ufalme wa kwanza, utafute ufalme wa Mungu kwanza na mengine utazidishiwa. Kwa hivyo utume wetu ni kuweza kumtangaza Yesu Kristo popote pale ambako tuko. Tunaweza fikiria labda kule ambako tuko si mahali mwafaka pa kupeleka ujumbe huu, kazini, shuleni, mahali popote. Kwa hivyo mashamba yapo, ila wale wa kupeleka ujumbe ndio hawapo.
ndio hawapo.
Kwa hivyo inatupasa tuweze kumwomba Roho Mtakatifu aweze kutupatia utambuzi wa kuweza kuona kwamba Mashamba yapo, wavunaji sisi ndio tujizatiti ili tuweze kuhakikisha kwamba ujumbe wa malaika watatu unapenyeza kote kote katika ulimwengu huu.
Umefika kila mahali.
Naam, kutokana na ushuhuda huu wa mwanamke huyu, ukisoma 39 inasema, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Siku mbili.
Je, mahali ambako uko, ushuhuda wako ama ushahidi wako unamshahidia Yesu Kristo? Watu wanapokutazama wewe wanamuona Yesu ama wanaona mtu mwingine? Kwa sababu tunaweza kuwa tunamtangaza Yesu huyu, lakini maisha yetu yanaishi Yesu mwingine. Kwa hivyo hivi viwili vinafaa kuoana. Yesu ambaye tunamkiri kwa mdomo awe ni yule ambaye matendo yetu yanadhihirisha kwamba tunamwamini.
Ako ndani yetu.
Tusije tukawa kwa kukiri ndio ni Yesu huyu, lakini matendo yetu yanampinga huyu Yesu ambaye tunamkiri. Kwa hivyo tuweze kuwa kama Msamaria huyu, tuweze kuwaleta watu zizini mwa Yesu. Naam, sijui kama una kibwagizo.
Ningesema kwamba Wasamaria walipomwomba Yesu aweze kukaa pale siku mbili, na hawakuwa wanamjua, lakini sasa wameyashuhudia mambo haya na sasa wameamini huyu ndiye Masihi.
Naam.
Tujiulize ni nini ambacho kinaweza kutuzuia kujua kwamba huyu ndiye Masihi tuweze kumwacha akae ndani yetu.
Je, uwepo wako popote ambako unaenda, watu wanataka ukae na wao ama wanataka wakutoe kwa sababu ya labda ya tabia mbaya? Kwa hivyo iwapo tutakuwa na mvuto ambao unawavuta watu kwa Yesu, bila shaka watu watataka kuweza kuwa pamoja na sisi ili waweze kupata mafunzo zaidi. Naam, katika siku ya Ijumaa kujifunza zaidi, sijui kama utasoma aya ya kwanza.
Inasema ya kwamba mara baada ya kumpata Mwokozi, yule mwanamke Msamaria aliwaleta wengine kwake. Mwanamke wa Kisamaria alithibitisha jinsi alivyokuwa mishonari anayefaa kuliko wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi hawakuona kitu chochote huko Samaria ambacho kingewafanya waone ni eneo zuri la kufanya kazi. Mawazo yao yalikuwa yameelekezwa kwenye kazi kubwa ambayo itafanywa hapo baadaye. Hawakuona kwamba pembeni mwao kulikuwa na mavuno yanayopaswa kuvunwa. Lakini kupitia huyu mwanamke aliyekuwa amedharauliwa, mji mzima uliletwa kumsikia Mwokozi. Hakukawia kupeleka nuru kwa watu wake.
Mwanamke huyu anawakilisha utendaji kazi wa imani iliyo hai katika Kristo. Kila mwanafunzi wa kweli anazaliwa katika ufalme wa Mungu kama mumisionari. Yeye anayekunywa maji hai huwa chemchemi ya maji, huwa chemchemi ya kunywesha wengine maji ya uzima. Mpokeaji anakuwa mtoaji. Kwa hivyo unapopokea nuru inapokuangazia, waangazie wengine ili waweze kumfahamu Yesu Kristo.
Za kuangazia wengine.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili japo kwa muhutasari. Natumai kwamba mnazidi kubarikiwa na nipende kuwaomba muweze kujumuika na sisi wiki ijayo ili tuweze kujifunza somo la sita. Kwa kutamatisha, tutamaliza kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa kuweza kutufunza katika siku ya leo kwamba inatupasa tunapopokea sisi tuweze kuwa watoaji pia, lakini lazima kwanza tuweze kuwa tumekupokea wewe ili tuweze kuangaza, kwa sababu hatuwezi tukawapatia watu kile ambacho hatuna. Tunakuomba ukatuvuvia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza ili tuweze kuwa mashahidi shupavu wa wewe, tuweze kuenenda katika njia zako za kweli, ili tuweze kuwa wale ambao wanakuabudu kwa roho na kweli, kwa sababu hawa ndiye ambao unawatafuta. Zidi kutuelekeza, zidi kutuongoza, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.